Shetani, umenikumbusha kitu kimoja Shetani. Ujue kuna shabiki juzi wa jirani yako alikuwa anasemaje kwamba Yanga nyie sasa hivi hamna msemaji.
Wapi?
Si hamna msemaji hata anayezungumzia timu.
Ally Kamwe unamjua? Ally Kamwe unamjua?
Kwamba hajui kuzungumza.
Hajui kuzungumza Ally Kamwe. Wewe unamwona anavyoongea? Yule ni yule anaitwa mjukuu wa Nyerere. Yule kawakomesha, kapiga mdomo mpaka AHMED ALLY. Sasa nataka niwaambieni ukweli. AHMED ALLY ni sawa na meli ya Titanic. Unajua meli ya Titanic? Meli ya Titanic pia inataka kuzama. Kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu atarajiwa. Mijitu inatumbukia kwenye bahari. Pubuti. Watu wanapiga gita. Kuna kajimbo kamoja kanasema alalalake.
Wimbo gani huo Shetani tena?
Alafu AHMED ALLY sasa Simba ikifungwa anaanza sisi tunachapa bareke kuna chama. Tunasajili uongo na wabembeleza sasa na meli ya Titanic. Simba ni mbovu hata kandondo kapu wa mtaani hao wakikomaa Simba nafungwa.
Shabiki wa Simba naomba usemaji kwa sababu anaona Ally Kamwe hawezi kusemea timu.
Nakwambia katika wasemaji ambao ni wabovu Tanzania ni AHMED ALLY.
Sasa ana ubovu gani wakati anahamasisha timu ni mbovu watu
Hakuna cha kuhamisha, yani semaji la kwanza duniani ni Ally Kamwe, wa pili wa Real Madrid.
anamzidi Manara.
Manara na Ally Kamwe. Hivi Ally Kamwe unamuona?
Alafu Manara unajua anafunguliwa kwenye faida.
Tulia, huyo sio kuongelea, huyu tu kuongelea, huyo mwache. Sisi tunaangalia pacha Ally Kamwe, mjukuu wa Nyerere. Anasema mpaka upande wa pili watu wanataka kufa. Mimi nawaambieni ukweli, Simba nisikizeni vizuri. Nendeni mkamkate ziwa Masharafu ndio itakuwa kombe lenu. Sisi kwa tunainua kombe la FA. Chukueni ziwa la Masharafu lina thamani kubwa, mlinyanyue juu. Ndio kombe la Simba.
Sasa ukiwaambia hivyo hawatosajili, wataenda kufanya hivi
Simba hata sajili, ana uwezo, Simba ana hela. Unajua usajili wa Yanga shingapi?
wa Yanga. Si wanasema ni wa kuokota okota.
No, tumesajili trilioni 1 kasoro shilingi 100, ifike trilioni 1. Simba shilingi milioni 2.
Walirudishia 100.
Nakwambia hivi, usajili wa Da Yanga Africa ni trilioni 1 kasoro shilingi 100. Wa Simba ni milioni 10 tu.
10.
10 tu. Hakuna kitu, hakuna chochote.
Ulizitoa wapi hizo Shetani?
Mimi ni mtu wewe, mimi na jicho la tatu.
Sasa wote hao wote si ni watu.
Sasa sikia niwaambieni wana Yanga. Leo kuna kibarua kati ya Morogoro, Mtibwa anacheza na Da Yanga Africa, timu kubwa, limguu moja la Aziz Ki kushoto. Ni sasa na kikosi chote cha Simba. Kuna Dude pale, kuna nani? Kuna leleke zake. Yaani leo tunachukua kombe tunanyanyua juu. Yaani na leo ubingwa pale Jangwani apata kalika. Na kuambia magari atafika Forero toka naenda Kariakoo atasubiri Da Yanga Africa, engineer GSM, leo tunachukua ubingwa.
Afu Shetani, afu nasikia kwamba ni ubingwa wa 30 eti.
Yaani nakwambia hivi, huu ni mara tatu tangu Simba nimweke Eda. Ana miaka Simba atakaa Eda miaka 15.
15.
15.
Wewe.
Simba nitaongeza mwaka mwingine mkizengua 15, 19 nimeongeza. 20, 30 nimeongeza.
Shetani, acha mambo yako bwana.
Nakwambia hivi, timu yoyote duniani inayovaa jezi ya njano ndio zinazofanya vizuri duniani. Hey, timu yoyote inayovaa njano, kijani ndio timu baba. Inayovaa nyekundu hata kandondo kapu chekechea tu wanawafunga. Hey.
Nitasema Shetani.
So nitasema si
Kuna timu imeshuka daraja huko Uingereza inavaa njano.
sio njano hiyo unaijua wewe, kuna njano baba. Sasa nataka niwaambieni wana Yanga, jezi takatifu inatoka mwakani. Hiyo jezi ni takatifu, ni nzuri, ni jezi nzuri ambayo ina kibali cha Mungu. Kama wewe una dhambi, unazini, unachepuka, alafu wewe ni mdhulumaji, ukivaa jezi ya Yanga inayokuja itakupiga roba mpaka utubu. Hey, jezi inayoletwa mwaka huu.
Hao wametengeneza mpili nini?
Hiyo jezi imetoka mbinguni. Hii jezi ni takatifu, ukivaa una dhambi na kupiga roba mpaka unakufa. Hey, jezi navaa na watu kama sisi ambao hatuna dhambi. Mimi na dhambi mbili tu.
Tayari una dhambi sasa.
Mbili tu na zenyewe naziomba msamaha leo. Inaisha kabisa.
Ipi na ipi sasa?
Hataki kuongea. Sasa sikiliza. Kama injinia na maradhi, anaumwa, anaendesha timu vizuri, maradhi yote apewe babangu mzazi. Yeye injinia asifanye chochote.
Utapewa raha.
Mimi nisubiri basa, Ally Kamwe. Naomba uje uzae na mke wangu ili mke wangu akizaa kitoto kiwe kama wewe na mimi nipate mtoto mzuri kama wewe, mwenye msemaji mkuu mzuri, na nitakupa pesa. Ili watu wajue kwamba Yanga kuna watu, watu ndo sisi. Tunapenda, tunanenepa kwa ajili ya Yanga Africa. Nimenenepa, niko vizuri. Hapa tu tunachinja tu.
Mbona Pacome umsemi?
Tukiongelea Pacome ile namba duniani haipo.
Sina kufanya huu nani
Pacome ndo kasababisha nipate maisha na kuwa star kwa ajili ya Pacome. Na kuwa star sasa hivi na wanawake wote.
kwa star.
Hey, wademu wote kaka. Kaka star wa Yanga, shetani wa Yanga.
Wewe.
This is the Baba Drive baby. Shetani wa Yanga, oh my God man. Ha, kwa ajili ya Yanga man. Yanga inatupa maisha bana. Yanga tuna raha bana.
Aje.
Sasa hivi uniguse wanakutia ndani. Yaani.